Chuki, ni siasa za kupiganisha watu, ni siasa za migawanyiko, toka siasa za ukabila hata wameingia siasa za uchochezi za kujaribu kugawa watoto wetu kwa minajili ama kwa vizazi. Mmesikia wameanza kugawa vijana, wanaambia hawa sijui ni generation gani, nyinyi sisi ndio viongozi wenyu. You can never be a leader of one generation. If you are a leader, you must be a leader who unites communities and who unites generations across the board, because we are a nation of many communities. We are also a nation of many generations. Wale viongozi mnaona leo wakichochea kizazi kimoja dhidi ya vizazi zingine ni sababu hawana agenda. They have no vision, they have no agenda against other Kenyans in the hope of advancing their selfish and parochial and divisive politics. Kweli si kweli? Nĩ mwakĩigua gĩthũngũ? Nĩ kĩega? Nĩ kĩega? Ndĩramera matikagerie gũtũgayũkania kana tiguo? Tuugage no generation ati sisi ndio viongozi wa hii generation. Hata wale wanasema ni viongozi wa one generation, hata watoto wao they don't belong to the generation they are calling. Mimi ni mzazi. I have Gen Alpha in my house. I have Gen Zs in my house. Na niko na generation ya millennials. Si ndio? Na nyinyi kama wazazi, you have all those generations. Therefore, any leader who purports that he's a leader of a generation, he does not belong to that generation. He does not even have children in that generation. That is a political conman and a fraudster who is only keen to abuse the divisions of our people to advance his parochial politics. Kweli si kweli? Rĩu andũ aitũ rĩ, nĩmũraigua Gĩkũyũ? Ĩ? Rĩu inyuĩ twĩ cousins kana tũrĩ a nyina ũmwe? Rĩu tũtirĩ a nyina ũmwe? Sisi ni mandugu na madada. Msikubali mtu akuje ati awaambie hapa nyinyi ni cousins, nyinyi ni cousins na Waluhya watakuwa nini? Si Waluhya pia ni mandugu zenyu? Si Wajaluo ni mandugu zenyu? Si hata Waturkana ni Wakenya na ni mandugu zenyu? Hao mnasikia wakituambia, oh, ukifika hapa huyu ni cousin yangu. Ukienda kwingine huyu ni ndugu yangu. Ukienda kwa mlima huyu ni mama yangu, baba yangu, ndugu yangu, hata ni bibi yangu mwingine. Wewe kaa na bibi yako moja na ile vijana yako wawili, wacha kusumbua Wakenya wengine na siasa ya uchochezi. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo andũ aitũ? Mauga tũnyitane ithuothe, tuikare twĩ Kenya ĩmwe, si ndio? Na unajua mimi nilikuwa kwa ile mambo ya NADCO, National Dialogue Committee. I was a co-chair with my brother Kalonzo Musyoka. Si ni mtoto wenyu? NADCO tuliongea mambo ya kuunganisha Kenya mzima. Na Mheshimiwa Kalonzo kama kiongozi amekuwa naibu wa rais wa Kenya. Hajawahi kuwa kwa siasa ya ukabila. Msikubali nyinyi jamii yao Kalonzo aingizwe kwa siasa ya ukabila na siasa ya uchochezi. Kweli si kweli? Kalonzo Musyoka has been the number one advocate for peace across the African region. Kweli si kweli? Sasa naona wengine wanachochea Kalonzo ati wewe Kalonzo enda utangaze ati 25th June is a public holiday. Kalonzo has no powers to announce public holidays. And that is why we have told them we want to honor those who have lost their lives in pursuit of justice in this country from many generations back to today. But we must never use maafa ya Wakenya or the death of a single Kenyan must never be used to advance politics. As a nation, we must be remorseful when we lose one single life. But we must never use that single life to advance parochial, selfish politics. Na hata leo, nataka kusema nikiwa hapa Kitui. Jana tumeona kijana kutoka amekufia kwa sele ya polisi. And I want to thank the Inspector General of Police for the swift action he has taken and ask the Independent Police Authority, Oversight Authority, to ensure that they investigate the death of that young man in Central Police Station or in the police station in Nairobi, to make sure that anybody who may have caused that death is brought to book without favor and without fear, because one life of a Kenyan lost is too many lives lost. Kweli si kweli? Sababu utaona wengine wanataka siasa kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini hata hawana haja na haki kupatikana. Ndio nataka niseme tuongeze Inspector General wa polisi. Nimeona jana ameamuru wale wote walikuwa kazi wakae kando, uchunguzi ufanyiwe na taasisi ambazo zinafaa kama IPOA. Na IPOA wafanye kazi yao bila uoga, bila ubaguzi. Kama iko mtu sababisha kifo ya yule kijana ama Mkenya mwingine yoyote ashikwe ape. Rĩu niĩ njũkire kũrehe indo. Nĩguo ndigũkĩte mũhahĩ, ngũkĩte kũrehera indo cia Eh? Sasa ile nimekuja naye, nimeuza ng'ombe, niko na mshahara ya bunge, niko na allowance ya majority leader. Kweli nitakosa pesa ya kuletea ndugu yangu wa Kitui? Nitakosa? Lakini mwingine anatoka huko anakuja na magari 100 anawaambia osa vinya Mukamba. Ati osa vinya Mukamba. Ati wewe kazi ukiletewa pesa ati kula na ukulia kwa senta.